Tarehe 27 mwezi wa 11 2024 ni siku ya kupiga kura kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa, viongozi wa vijiji, lakini na viongozi wa vitongoji. Kwa kweli uchaguzi ni jambo jema ambalo linaweza kutusababisha tuweze kupata viongozi walio bora kwa ajili ya kutuvusha katika kipindi kijacho. Na uchaguzi huu ni jambo la kiungwana. Unapofanya uchaguzi manake kwanza kabisa tunakuza demokrasia yetu ili tuweze kuchagua viongozi ambao sisi wenyewe tunawataka, ambao tunaamini watatuletea tija katika jamii yetu. Lakini uchaguzi huu ni jambo ambalo ni la kisheria. Jambo hili halipindishwi pindishwi, linatakiwa liende kama jinsi ambavyo limepangwa. Lazima tuhakikishe zoezi hili linafanyika kwa usalama mkubwa. Tunatamani sana tuone watu wakiwa na amani kwa 100%. Watu waamke mapema waende kupiga kura. Watu tuepuke mikusanyiko ambayo sio ya lazima katika siku hii ya kupiga kura. Ukienda kwenye kituo chako, umeonyeshwa jina lako, umepiga kura yako, basi rudi nyumbani kapumzike, tusubiri muda matokeo. Kama una kazi zingine, nenda kafanye kazi zingine, sio kuanza kutengeneza makundi ambayo pengine yanaweza yakatafsiriwa vibaya na wenzetu wa vyombo vya usalama.
Uchaguzi sio muda wa kubahatisha kwamba ngoja tumjaribu na huyu. Kwa kia wanasema uvyara nabi ukatukwa na bakwe. Mwingine atamtafsiria Mheshimiwa DC na wengine na wengine kwamba ukizaa vibaya mtoto wako wa kike atakapokwenda kuolewa akawa hapokeleki, aibu ni kwa wazazi kwa sababu mlishindwa kumlea. Kwa hiyo tukifanya kosa tukasema tumjaribu na huyu kwenye uchaguzi, tutalia kwa miaka 5. Tunalia kwa miaka 5. Maanake tunakwenda kuwachagua viongozi wetu, wenye viti wa serikali za vijiji, kamati za maendeleo za kata na kadhalika. Tukifanya kosa, maanake kosa hilo litatugharimu kwa miaka mingapi? 5. Niwaombe madiwani wenzangu tukafanye kazi hiyo kuhakikisha kwamba tunahamasisha wananchi na viongozi walio bora wanajulikana huko. Wale ambao tunafikiri, tunawajua, tunawaona kwamba watatuvusha, ndiyo tuwapigie kura.
Serikali imekwisha kutuwezesha, vifaa mbalimbali viko tayari, kila kitu ambacho kimepangwa kiko vizuri. Uandikishaji nao tulifanya vizuri. Tumekuja kwenye swala la uteuzi wa wagombea ulifanyika vizuri, tulikuwa na pingamizi chache kama 20, zenyewe zimeshafanywa kazi. Tulikuwa na kamati ya rufaa ambayo inaongozwa na DASI, yale rufaa zote ambazo zilitokea nazo zilifanywa kazi zikaisha vizuri. Kwa hiyo swala letu liko shwari, kila kitu kiko shwari, maandalizi yote yako vizuri. Nitumie fursa hii pia kuwapongeza viongozi wote wa vyama vya siasa wilayani Kakonko. Tunacho Chama cha Mapinduzi, tuna chama cha Chadema, tuna ACT Wazalendo, tuna UDP, tuna KAFU, tuna Chauma na NCCR. Vyote vimejitokeza kwenye kinyang'anyiro hicho na wote tunafanya kazi vizuri. Kwa ushirikiano huu ambao tunaupata kutoka kwao, uchaguzi wetu kwa wa haki na amani na utulivu, hatutakuwa na vurugu, kwa sababu tunashirikishana kwenye kila jambo, kila hatua tunayoifanya, tunawaita, tunakaa, tunakubaliana, tunaenda mbele. Kwa naamini uchaguzi wetu utakuwa mzuri na tutamaliza vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.